Gentlemen, hit them up with this one.
Lovers and Friends, hii hapa ni Simulizi NaSauti SNS na Mini Gen Man, Triple Session Double Man, welcome. Nimepata nafasi ya kupiga story na wasanii kutokea Burundi. Hii ni kundi la wanandugu wasanii wawili na wanajiita We Love Music. So hapa unaenda kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na wao kama wanamuziki, kile ambacho wanakifanya, experience yao ya muziki wa Tanzania kwa Burundi na kadhalika.
Let's go.
Ningependa kufahamu kwanza, We Love Music wawili nyie ni mapacha, ni ndugu ama ni washikaji tu?
Ni ndugu.
Ni ndugu, yani kwamba ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, ama ni ndugu kiaje?
Hapana, yani tuko wa jamaa tu.
Kupitia kundi lenu la We Love Music, mmoja ni anaitwa DJ Fernando na wa pili ni Gasto Melanin. DJ Fernando ni DJ kabisa ama ni jina tu?
DJ Fernando, yani mimi niko DJ, ndio maana DJ Fernando, jina langu ni Fernand na niko DJ, ndio maana nilijiita DJ Fernando.
Kundi lenu la muziki mmelianzisha lini?
Kundi letu la muziki tulianza 2019.
Sawa. Na mwaka 2019 ni vitu gani kwanza ambavyo viliwapelekea nyie kwanza kujihusisha na masuala ya muziki?
Naam.
Ni vitu gani ambavyo nyie viliwapelekea kujihusisha na masuala ya muziki mpaka kuunda kundi?
Yani tulikuwa tuko marafiki, tukaona tu iko na kipaji jamaa yangu, na yeye akaona kama niko na kipaji, ndio tukaunga sasa hiyo kundi ili na sisi tujijulikanishe kazi ya kuimba.
Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye akaniambia kwamba nyie kwa Burundi We Love Music ni kama mabantu wa Tanzania. Mnawafahamu mabantu?
Mabantu.
Wasanii kutokea hapa Bongo.
Hakuna tuwafahamu. Watu gani?
Mimi nadhani nishawahi kuona nyimbo iliandikwa mko Mabantu ya Tanzania, lakini nadhani sijawafuatilia sana ngo nione, lakini hiyo jina naifahamu.
Okay, yani amesema nyie ni mabantu wa Burundi kutokana na aina ya muziki ambayo mnaifanya. Yani kwamba licha mnazungumzia sana mapenzi lakini kazi zenu ni za kuchezeka.
Yeah.
Ni wasanii gani ambao kwa hapa Bongo mmekuwa mkiwafuatilia sana? Kwa sababu nimeshangaa kama mabantu hamwafahamu.
Huko Bongo mko na wasanii wengi sana na wazuri, wanazidi kufanya mambo mazuri, lakini naweza nikasema kama hivi Harmonize.
Nataka kwa mwaka wa 2021, mwaka 2022 unahitaji wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa Burundi.
Tuko na wasanii wengi wako wanafanya vizuri hapa. Naweza nikasema wakina Kirikou, wakina Double J, wakina Berry Music, yani wanamaanisha New Generation,
MB Data Boy.
Swali langu hujalielewa na nauliza hivi, kutokea hapa Bongo wasanii gani ambao kwa mwaka 2021 na mwaka 2022 kwa Burundi wamekuwa wakifanya vizuri sana?
Wasanii wa Bongo walifanya vizuri sana mpaka huku Burundi wakakuwa wanafuatilia mambo yao sana. Wako Diamond Platnumz, Harmonize,
wakina Zuchu.
Zuchu alikuwa amebamba sana mwa hizi masiku na nini Rayvanny. Naweza nikasema hao walibana kabisa sana mwa hiyo mwaka, lakini na wanafanya kazi vizuri tu.
Kwa sasa kumekuwa kuna tendency ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kutoka kwenye mataifa kama tuseme kama Burundi, umewataja Harmonize, Zuchu, Rayvanny, Diamond kufanya vizuri. Haiathiri soko lenu kwa wasanii wa ndani nyinyi wenyewe?
Hatujakuelewa.
Haiharibishi kitu chochote juu hata kama tuko na muziki wetu hapa Burundi wenye unasikilizika, sio kusema ngo au tuliwataje wakina Diamond wakina Mo eti ewo ndio wanachezeka sana kwa like 99% cause
Hapo nyimbo za hapa Burundi kwetu zinasikika tena kushinda na hizo za wao, lakini tuna wao wanasikika huko Burundi, sio kusema ngo njoo wako juu. Na pako ma hit song hapa Burundi yanasikika sana sana, lakini hao njoo walitoboa, yani wakaingia hata kama pako hizo hit songs zetu hapa Burundi, na wao wakasikika tu hapa Burundi.
Ukitaja Burundi upande wa muziki, wasanii ambao wamekuwa na majina makubwa utamtaja Sat B, utamtaja Mr Champagne, utamtaja Big Fizzo. Hao ni kwa uchache tu.
yeah.
Naomba mniongezea list pia ya wasanii wengine kutokea Burundi ambao wamekuwa wakiwakilisha taifa lenu kimuziki.
Ya Burundi tuko na wasanii wengi tena wanafanya kazi vizuri. Pako MB Data Boy, Sat-B, Big Fizzo, Lolilo Legend, pako wakina Vishu nadhani kama mnamfahamu, piga music live, tushapiga naye ngoma tena ikakuwa hiti sana hapa Burundi. Pako wakina B-Face, pako wa Berry Music, Oleg, OLG, Kingorongoro, ni wasanii wengi sana tena wanafanya kazi vizuri.
Kina Kingorongoro.
Hivi kuna challenge yote ambayo mmekuwa mkiipata kwa nyie pia kutafuta soko nje ya Burundi?
Challenge haiwezi kukosekana juu kama uko msanii wa huko Burundi, uko natafuta njia ya kutoboa uko nje, unakutana sio haikui easy kupata hiyo market ya kuuzisha muziki wako kama kiinje.
Sawa, sasa turudi kwenu nyie kama wasanii wa muziki We Love Music. Jina lenu linaakisi kile ambacho mlikuwa kikiimba, kwa sababu nimeangalia kazi nyingi ambazo mlikuwa mkizifanya zinazungumzia mapenzi zaidi. Ni kwa nini mmeweka nguvu huko?
Love is always the best. That's why tunaimba sana mapenzi. Lakini tunaweza tukachanga tena na kuhusu maisha nini, lakini mapenzi nadhani ndio yenye anaongoza hapa duniani.
So ndio maana mmeona asilimia kubwa kazi zenu kuwa na maadhi hayo ya kuhusiana na masuala ya mahusiano na mapenzi pia.
Yeah.
Kwa sasa kwenye library yenu ya kimuziki kuna video inaitwa Away. Hii ndio video ambayo mmeitoa kama mwezi mmoja uliopita, si ndio? Na ni single ambayo inapatikana kwenye EP yenu ambayo ina jumla ya tracks 5. Hem, tuizungumzie kidogo hii EP ambayo mmeiachia mwishoni mwa mwaka 2021 kuja 2022. Tracks 5 zote mkiwa nyewe wenyewe, na nataka kujua kidogo hii EP mazingira gani ambayo mlihusu mpaka kuiandaa na kuikamilisha mpaka kutoa kazi moja baada ya nyingine.
Chenye naweza nikasema ni kwamba EP ni kitu muhimu sana kwa kuwa na artist kuwa na EP, na EP jina layo ni Malo EP, na I think it's a good statistic for artists. Na tukasema acha tuikae tufanye hiyo EP, na tukapata chance sana. EP ilipokelewa sana vizuri na wapendaji sana wa muziki hapa Burundi na nje, sasa ilipokelewa sana.
Tena EP tulitumikia mnani kwa producer tofauti, na hapo Bongo tulikuya hapo kwa Yogo Beat, nyimbo inaitwa Dafo, yeye ndio alitengeneza pamoja na producer wetu hapa Burundi anaitwa Amiri. Nyingine Malo tukaitumikia Rwanda kwa Element, yani tulitaka tu kupanua tu polepole. Baada ya hiyo EP tutakuja tufanye makorabo nchi tofauti ili na sisi tubane market international.
Ni kwa nini mliamua kuanza kwanza na EP na sio album moja kwa moja?
Ya, naweza nikasema kila kitu ni polepole, mwendo wa polepole tu. Unaanzia leo tunaanzia ku EP, kesho tutaleta album, hatuwezi tukaruka nani ma step. Ndio maana tunaenda tu polepole, tupande tu ngazi kwa ngazi.
Mlitumia muda gani kuiandaa hii EP yenu?
Muda mdogo sana, muda mchache sana, kama hivyo miezi miwili tulikuwa tushamaliza. Sema wenyewe watu walitukauliza sana ni wa producers juu walikuwa tuko tunatumikana nao, wako mu nchi zenye tofauti hapa East Africa, Rwanda, Congo.
Okay, nataka kidogo nijifunze kitu kupitia hii EP. Track namba 1 inaitwa Below, track namba 2 inaitwa Jalo, track namba 3 inaitwa Dafo, track namba 4 inaitwa Malo na track ya 5 inaitwa Away.
Yeah.
Haya majina yana maana gani? Kwa mfano hii Jalo, Dafo na Malo.
Ya Malo ni Malo. Afu Jalo
Malo voice.
Yeah.
ni yani ni kama jina, ni jina kama vile niseme nini?
Jalo.
Niseme Aline au Alice, ni jina Jalo. Yaani kuna mwambia dada anaitwa Jalo, Pelo ni best love. Afu Away nadhani kama inasikika, Dafo naye ni Dafo.
Okay. Yeah, hiyo inafahamika.
Jina mnaitumia huko kwenu, Dafo Rose.
Okay. Mazingira ya EP kuiachia kwenu na kusema kwamba imeweza kufanya vizuri, hii inawapa interval gani ya nia sasa kuiandaa album na kuja nayo pia?
Yaani hii picha ilitufunza, tuliona tu kama tunaweza kufika mbali sana. Ajili watu walishangaa, cha kwanza walishangaa vipi wapeti wanaanza juzi juzi wanaweza tengeneza mambo kama haya, na tukaona wanapokea vizuri. Yaani tuliona hata tukifanya album tutapanda kwingine level. Yaani EP ilitufunza vitu vingi sana, tushaona kama kila kitu kinawezekana ukifanya kazi kwa bidii.
Umesema kwamba mwaka 2019 ndio ambao umeanza kujihusisha na masuala ya kimuziki mpaka mwaka 2022, ni takriban tunaweza kusema ni kama miaka miwili ambayo imekamilika, tusiseme mitatu kabisa tayari, kwa sababu huu bado ni mwaka mbichi sana. Sawa?
Sawa.
Mnajiona wapi sasa kwenye soko la muziki kwa Burundi na nje pia?
Tunajiona mbali sana, the sky is the limit. Na kitu cha naweza kusema ni juu tulikutana na hii miaka ya COVID, ya coronavirus, pako vitu vingine sana vilitukwaza sana, lakini hivi tunadhani kwamba tutafika mbali sana, mbali sana.
Na cha kizuri kiko ni ajili hapa Burundi tushabana nani, kila fasi wanatujua, kila fasi wanatujua, muziki yetu inapigwa mclub, inapigwa fasi tofauti. Yani wakisema wasanii wa Burundi, ukiuliza wasanii wa Burundi lazima watatutia hemo. Yani tushapanda step step yenye iko sawa.
Na tuna imani kama na kunani international tutaweza toboa tu polepole ajili na Rwanda washapata manajeri wa Rwanda na nakatupeleka kufanyia mambo video na audio. Nasikia kama hiyo ni nani ni step yetu tunaenda hapo. Kesho kesho au kesho kutwa tutasikia wengine wa Tanzania na tuambia tufanye kazi. Kila kitu ni polepole na tushaona kama tu mambo yataendelea vizuri.
Na tunakubali sana.
Ushindani upo, yani wasanii kushindana kuonekana huyu ni bora zaidi ya mwingine. Kwa uzoefu wenu ambao mmekuwa nao kwenye hiki kipindi kifupi ambacho mmekuwa mkijihusisha na muziki.
Upo pako wasanii, yani ni kupambana tu, pako wanajiona ni wakali kushinda wengine. Sana sana mwarapa njoo wanabibiana hata nyimbo zao, hivyo hawezi kukosa ndani ya muziki.
So baada ya Away video kuna kazi nyingine ambayo mtatoa video kupitia kwenye hii EP yenu ambayo mmeachia mwishoni mwa mwaka 2021.
Hapana, hapana, hivi tuko tuna focus sana na mwaka wa kufata na kazi za kufata. Naweza nikasema video yenye tulifanya kufunga ni Away mwa hii EP yenye tulikuwa tumetumika. Hivi tuko tuna focus sana na vya kufata.
So kwa sasa mtakuja na kazi zingine nje kabisa na hiyo EP, si ndio? Mna kipi cha kumalizia kuambia mashabiki zenu wa Burundi na sehemu mbalimbali ambao wameanza kuzifuatilia kazi zenu?
Waendelee kutusupport, waendelee kusupport muziki wa Burundi, wenye wako nje, wenye wako ndani ya Burundi. Si wote tunaweza fika mbali tukiwa tuko na muungano sana. Unity is a big thing.
Ya, tena tunawakubalia kuwapatia nyimbo nzuri nzuri zaidi ya zenye washasikia. Ajili hivi tuko tunatumika sana, yani mchana na usiku tunatumika ili tuwapatie nani nzuri, kazi nzuri. Tena tuna imani kama watafurahi.
Asanteni sana kwa muda wenu, sawa?
Na wewe asante pia.
Asante na wewe pia.
Ni We Love Music, kundi kutokea Burundi ambao wanajihusisha na muziki, na kama ambavyo wamesema ni kama miaka miwili tu hapo kwenye game wameanza kujihusisha na muziki tangu mwaka 2019, na kwa sasa wameanza kufanya makubwa. Mwishoni mwa mwaka wa 2021 waliachia EP yao kama ambavyo wameweza kuzungumzia, ikiwa na jumla ya tracks 5, na wameweza kuahidi ya kwamba wanakuja na makubwa. Hii hapa ni SNS Mini Triple Rotation Double My Gen Man.